Katika kutekeleza agizo la Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Dr. Selemani Jaffo ameagiza kuanzishwa kwa operesheni kabambe ya kuteketeza mifuko ya plastiki katika maeneo mbalimbali nchini na kuagiza wale wote ambao wamekuwa wakitumia vifungashio kama vibebeo kuacha kufanya hivyo mara moja, huku akizitaka kamati za ulinzi za mikoa na wilaya kuchukua hatua kwa watakaokiuka. Waziri Jaffo ametoa agizo hilo jijini Dodoma wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu utekelezaji wa sheria ya mazingira. Amesema kampeni hiyo inatekelezwa katika maeneo ya maduka, sokoni, magulio, mabucha ya nyama pamoja na samaki.
Tukumbuke kwamba hivi karibuni tumeweza kukamata mizigo mbalimbali katika maeneo na kanda zetu mbalimbali, ambazo mizigo mingine imekuwa ikitoka nje ya nchi na kukamatwa ikipita katika mipaka yetu ya nchi. Jambo hili haliridhishi hata kidogo. Kufuatia hilo, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango ameelekeza kwamba kuendeshwe operation kabambe ya kuhakikisha kwamba hakutoonekana tena mifuko ya plastiki katika mitaa yetu. Hili ni agizo la Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango.
Aidha, ameagiza wakuu wa mikoa kupitia kamati za usalama kuhakikisha agizo hilo linatekelezwa pamoja na kudhibiti uingizaji wa vibebeo sambamba na kuwashirikisha viongozi wa masoko kama anavyoeleza.
Agize maeneo yote, nikiwa waziri mwenye dhamana na upande wa mazingira, watu wote tutaenda kufanya kazi hizi site kutekeleza maelekezo ya Makamu wa Rais. Jambo la kwanza, tuwashirikishe viongozi wa masoko na viongozi wa magulio ambao wao ndio shughuli hizo za vifungashio zinatokea katika maeneo yao. Operation hii iende ikaguse katika masoko, iende ikaguse katika magulio. Lakini hata hivyo, hivi karibuni imejitokeza wazi katika maeneo mbalimbali, hasa katika maeneo ya kuuzia samaki na mabucha ya nyama. Vifungashio hivi vimetumika huko sasa katika mabucha ya samaki na nyama kama kuwa vibebeo. Tutoe maelekezo ya kwamba wananchi sasa waanze kubadilika. Katika maelekezo haya ambayo tunatarajia kwamba zoezi hili sasa lianze rasmi tarehe 29 Jumatatu ijayo mwezi huu wa 8 kwa nchi nzima katika maeneo mbalimbali kwa maelekezo ya Makamu wa Rais.
Agizo hilo linakuja kufuatia matumizi holela ya vifungashio ambapo baadhi ya maeneo wazalishaji na wasambazaji wa vifungashio wamepeleka vifungashio sokoni kutumika kama vibebeo, suala ambalo ni kinyume na hivyo kusababisha uchafuzi wa mazingira na kwenda kinyume na utekelezaji wa sheria ya mazingira nchini. Kutoka jijini Dodoma, Roda Simba, Tanga TV.